Nilidhani kukuwa mwanamuziki lazima ukuwe na gari kubwa, uwe na bodyguard, uishi kwa nyumba kubwa. Na kusema ukweli, mimi kama mimi Julia, hizo ni vitu sikuwa napenda sana, si ati ni vitu napenda, unaona. Ama ile chakula mimi nakula mboga zaidi ya kuliko nyama. Napenda nyama ndio, lakini nakula mboga zaidi.
Okay.
Sipendi kukuwa na fridge kwa nyumba, sitaki nikuwe na TV kwa nyumba. Hizo vitu tulinunua sababu ni lazima tununue, sababu tuna expectiwa tuwe hivyo, unaona. So kwangu mambo ya identity ni ina matter sana. So mimi bila kitu yote, hata nikiwa zero, bado mimi ni Juliani. Sipungui, sio. So watu wajui hiyo. Nimeona Tanzania sana mko na hiyo where msanii ni mkubwa, lazima kuwe na bodyguard, afanye nini, unaona.
Yeah. Mm.
Na kusema ukweli, bila hizo vitu bado ni msanii mkali, bado ni msanii atajulikana, bado ni msanii atasababisha. Mimi sihitaji kukuwa na gari, hizo ni vitu nilikuwa nazo nikaacha, nikachoka nazo, unaona. So napenda tu niwe simple, but hizi vitu tulifanya sababu tulidhani kama msanii hivyo ndio unafaa ku behave. So issue ya
Yeah, unahisi kwenye aspect nyingine za maisha, da, umeongea kitu deep sana wakati ni wimbo tu, lakini kwenye aspect nyingine za maisha unahisi hii imeleta stress zaidi, kwa sababu tuna ulimwengu ambao ni digital, watu wanajifananisha kinoma, it's easy kuona maisha ya mtu.
sana watu wanadanganyana huku nje. Mimi nimeishi na nimepatana na watu wako na pesa zaidi ya watu wengine na wanapenda tu kuishi maisha. Wale watu wana pesa na wanapiga kelele kuliko wale wana pesa. So kusema ukweli ni imeleta shida zaidi ya suluhisho, where kila mtu ana juu aja wacha nikupatie example ya mwisho probably. So ukiwa mwanaume na unakatia huyu msichana na uko na huyu mrembo, na kama mwanaume unasema lazima urent, ukuwe na nyumba kubwa, umpatie gari hapo, umpatie shopping kila siku, alafu huyu msichana anakuambia bado mpendi. Kama mwanaume inakanganya, I make sense kabisa, inachanganya sana.
Inachanganya. Yeah.
But unajua kusema ukweli, wewe ulimpatia kenye unadhani yeye anataka, but sio kenye yeye juu yeye anakutaka wewe. Kama unampatia hizo vitu zote na ukaangi na yeye, ukae na watoto, au mpendi venye au mpatiangi maua, unaona. So we realize that kusema kweli, we have to develop other aspect of who we are as human beings, unaona. Mimi kama ukiulizwa wewe ni nani, Juliani wewe ni nani, mimi ni mtu napenda amani, napenda Mungu, napenda maharagwe na napenda kutengeneza chapati, but hizo ni kitu simple sana but yet so rich. But mtu mwingine ukimuuliza, wewe ni nani? Ah, unajua mimi ni CEO, mimi ndio nilianza ile biashara, mimi ndio ile gari ni yangu.
Okay.
So hiyo ndio we need to develop other aspect of who we are as individuals, kama binadamu.
Yeah.
Hizi vitu zingine zibadilika. Kuna gari mpya itatoka kuliko ile ingine ulikuwa nayo, kuna fashion mpya itatokea, kuna artist atakuwa mkubwa kukuliko, but ile ubinadamu ile, hiyo ndio uzito pale iko. Na mimi nimeona hiyo ni currency, ni kitu unaweza tumia kama pesa, hiyo ubinadamu, na imenisaidia mimi kimaisha yangu sana.
Man, I told you to go deep, man. Afu jamaa uko deep sana and thank you for that, man. Ah, shit. Yeah. Umeongea kitu ambacho nilikuwa natamani. Ah, okay.
So inamaanisha na pia so nikikaa na wewe hivi, mimi naona venye mimi nitasaidia maisha yako, sio venye wewe utanisaidia, unaona. So mimi nikikaa na wewe hivi chini Grey, ndakwambia mkubwa, naweza kusaidia aje? But kitambo na ile mawazo yetu ya kitambo tulikuwa tunataka sana nikikaa na wewe najaribu kutafuta njia ya mimi kupata kitu kwako. So hizo vitu nyingi sana nimerealize, ndani ya Mungu na kimaisha uko na quality life. Maisha ni quality kidogo kuliko kawaida, na una happiness ni zaidi.
Yeah.
Nikiamka asubuhi sina stress mimi, iwe kuko na vitu nzuri ama kitu mbaya, sina stress.
Yeah. Nimemwona ni Mahatma Gandhi kwenye ukuta.
Hapana, huyu ni jamaa wangu alifariki, Bob Collymore.
Okay, hebu tumuone kidogo please. I want that story.
Bob.
Nimeona kitu ukutani hapo. Is it yeah, huyo hapo.
Huyu alikuwa CEO wa Safaricom yule alifariki.
Oh, Nimekumbuka brother alikuwa anaugua cancer, kitu kama hicho, au sio?
Yes.
Yeah. Rest in peace bana. Umemweka hapo, anamaanisha nini kwenye maisha yako?
Yeah, alikuwa sasa huyo alikuwa mentor wangu. Hizi vitu zote nakwambia mkubwa, nililearn zaidi kwake sana, sababu yeye alikuwa ni mtu ana fedha zake, ni mtu mkubwa sana hii nchi, but ukiona maisha yake wenye anaishi, ukikaa na yeye una realize hivi vitu zote si tunatafutanga si ziko na maana, sababu ni rasilimali unaweza tumia kufanya vitu, lakini sio haikumake wewe kama binadamu. Ukiwa nazo bado wewe ni binadamu, ukikosa pia wewe ni binadamu. Lakini hizi mali kama wewe sasa hivi venye unafanya ESTV, EATV, ulinitafuta ukanitumia message, ukatumia platform yako kama rasilimali ya kufanya kazi yako better, unaona? Haufanyi sababu ndio uonekane wewe sasa wewe ndio kuliko kila mtu, unaona? So whatever spaces we are in ni inaitwaje, ni resource, ni rasilimali. Pesa ukiwa nayo, ofisi ile uko nayo, kazi ile uko nayo, ni rasilimali ya kufanya maisha ya watu wengine iwe bora zaidi.
Ila Julian, unajua ni ngumu sana kutenganisha. Unajua, tukubali tukatae, hizi pesa zinatuathiri kwa jinsi tunavyofikiria na mahitaji yetu, sometimes yanatengeneza tamaa ndani yetu. Unahisi ni rahisi kiasi hicho kuweza kuona huyo jamaa aliwezaje, huyo brother aliwezaje kutenganisha vitu alivyonavyo? Sababu ule uhuru pesa inayokupa ni uhuru ambao kama binadamu you need to be strong.
Lakini unajua sisi wote tumelelewa kwa hali ya kukosa. So tunadhani ile siku tutapata ndio sasa maisha yetu itakuwa complete sana.
Yeah.
So hiyo kuzaliwa kwa hali ya kukosa, mimi mtu yote yule alizaliwa kwa hali ya kukosa alafu apate pesa, ningependa sana atumie hiyo pesa anunue kila kitu anataka, ndio itoke kwa system, ndio sasa aanze maisha sasa vizuri. Sababu sisi ilitufanyikia hivyo, tulikuwa hatuwezi afford kiatu, hatuwezi afford gari, wasichana hatupendi sababu hatuna pesa, and then umezipata ukaanza kuzitumia, unazitoa kwa system, unachoka nazo, sasa ndio unaanza maisha vizuri. So huyu jamaa I think venye alilelewa huko pale alikuwa na akapanda juu polepole kwa 30 years akakuwa CEO. Alianza kama mtu wa kufagia shop ama kuuza masimu.
Tukumbushe jina lake please, kwa mtu ambaye anatazama hii. Tunamzungumzia nani?
Bob Collymore. Bob Collymore.
Bob?
Bob Collymore.
Yeah, okay. Yeah.
So huyu jamaa amebuild maisha yake for 30 years. Amejionea kila mtu, amesafiri, amepata, amemeet watu wakubwa kuliko kila mtu. Na baadaye anakuja na kuambia, mimi huyu rafiki yangu na wewe ina value zaidi kuliko ile. Unaona? Na saa zingine hata nakwambia chukua hiyo gari, hata tembea nayo. Hiyo range unadhani uko nayo, chukua enda utakae nayo weekend nzima, ukichoka nayo nirudishie. So mtu ni mtu ukikaa na mtu kama huyo pia lazima ubadilike.
Yeah, na kuna mshikaji wangu mmoja nilikuwa namwambia wakati corona inatokea, watu walikuwa wanasema itakuwaje kesho. Mtu mmoja akaniambia, unajua tunaihofia kesho, lakini the only thing ambacho tunatakiwa kujua ni kwamba tunatakiwa kuishi sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ndio tunayo. Iwe ukiwa na hofu na kesho au usipokuwa na hofu nayo, bado kesho itafika. So inabidi utafute peace ya ndani yako kwanza, ili uweze kuishi salama, kesho ikukute ukiwa salama.
Yes, kuna nyimbo nilisema saa ikiharibika haimaanishi kesho itafika. Unaona? So it's the same. Ndio tukuwe na azimio na tutake kutaka better for us, ndio. Yani tukuwe na plans, tukuwe na dreams. Na hizo ni muhimu sana. Na hizo si zetu, ni Mungu ameweka ndani yetu hata.
Sure.
So si ati ni mbaya kukuwa na hizo, but kama vitu leo ni siku muhimu sana hiyo kukuwa present. Hata ile practice tunafanya daily ni how do I become present na akili yangu, juu every time uko unafikiria kuhusu zaidi, unaenda subconscious yako. So subconscious basically una repeat previous thoughts.
Yeah.
Unaona? So sio kitu fresh, ni kama venye ng'ombe inaweka nyasi kwanza ya kesho, inaweka tu hapa, sio fresh.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So subconscious yetu ni kurepeat kitu ya jana sana. So maisha yetu yote tunaishi kwa subconscious. Hatufai kuishi kwa subconscious, tunafaa kuishi hapa.
Subconscious ni ya kustore tu. Unaona? So hizo ni mawazo.
Julian, yeah. Juliani, okay, tumeenda deep, naomba tuachie hapa kwa leo. Tutatafuta session nyingine, please. Yeah, please. Thank you so much, brother. Thank you so much.
Nashukuru sana yani kwa ku reach out all the way. Na thanks for ile commentary ulifanya juzi
Uliona post yangu kumbe? Ah, niliona bana ulicomment.
Dogo Janja aliniforwardia Dogo Janja ngoma yake Kishada na gani ingine. Napenda mimi na dota wangu tunapenda hiyo nyimbo sana. So hao ni baadhi ya maartists na admire kutoka Ipana.
Pamoja sana brother, na nikutakia siku njema hapo Nairobi.
Thanks bro.